Jukumu letu ni moja tu ndani ya masaa 24 kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, Watanzania wote tulishiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika kuwachagua madiwani wa bunge na pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya matokeo ya madiwani pamoja na ubunge kutangazwa jana, pia yametangazwa matokeo ya mshindi wa urais, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameibuka mshindi wa urais kwa mara nyingine.
Kuzingatia masharti ya ibara ya 38 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 na ibara ya 47 ibara ndogo ya pili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 35F kifungu cha kidogo cha 8 na kifungu cha 35H vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya Sheria za Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu. Baada ya kumtangaza mshindi wa kiti cha rais, sasa ni wakati muafaka kwa mawakala wa vyama mbalimbali vya siasa kutia saini fomu husika namba 27.
Sasa baada ya ushindi huo wa kishindo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, baadhi ya watu pia wameweza kujitokeza kumpa pongezi kwa ushindi huo ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameupata baada ya uchaguzi mkuu ambao ulifanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Mojawapo ni Wema Sepetu, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema Sepetu alisema, cheko la ushindi, hongera sana rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Tanzania sasa ni ya kijani mama, inawezekana mama, inapendeza sana. Minukuu mistari kidogo ya Zuchu, mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana. Chini kidogo akamalizia akasema, green and yellow all the way, mitano tena. Hivi ndivyo ambavyo Wema Sepetu alivyoweza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ushindi ambao ameupata. Lakini pia aliambatanisha na picha ya Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuonesha upendo wake mkubwa sana kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kuanzia kwenye kampeni pia alikuwa pamoja na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumtangaza Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mshindi, Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram alimpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kutangazwa kuwa mshindi. Harmonize aliposti picha ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli na kuandika ujumbe ambao ulisomeka hivi: Harmonize aliandika happy birthday Mr. President, pole kwa uchovu wa kuzunguka kila chochoro, kuzinadi sera tukufu na hatimaye umeshinda kwa kishindo. Hongera sana Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akamalizia kazi iendelee, we made history together, na kesho nasherekea hapa Konde Gang HQ. Hivi ndivyo ambavyo Harmonize alivyoweza kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Country Boy ni miongoni mwa wasanii ambao wanaunda kundi la Konde Gang Music Worldwide. Aliweza kumpongeza pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliposti picha ambayo Harmonize alikuwa ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini Country Boy alisema hivi: babangu, ushindi wako na usherekea vizuri, kwa maana hata mimi kijana wako bado nipo na miliki YouTube. Huku pia kishindo siku 6 mfululizo sio swala dogo. Akaweka emoji ya love, akafunga mikono pia akamalizia aka hashtag Konde Music Worldwide. Lakini pia Ali Kiba ni miongoni mwa wasanii pia ambao wameweza kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli kwa ushindi ambao ameupata. Ali Kiba alisema hivi: hongera kwa ushindi wa kishindo Mheshimiwa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli na makamu wa rais mteule akamesheni Mama Samia Suluhu Hassan. Watanzania wameonyesha imani kubwa nanyi kwa kuwaongeza miaka 5 ya kuliongoza taifa letu, na waombea kwa Allah awaongoze katika kila hatua ya uongozi wenu kwenye taifa hili. Muongoze kwa amani, upendo na busara zaidi katika kuisogeza Tanzania katika maendeleo makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wote waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu. Tudumishe amani na upendo. Hivi ndivyo ambavyo Ali Kiba alivyoweza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Nyuma ya kamera alikuwa director Kelvin Kimonga.